Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
IMMMA Advocates isingekuwa hapa.
Tumepata challenges. Kwa mfano mwaka 2005, wakati Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete ameingia madarakani, mwenzetu Masha alikuwa amegombea ubunge na kashinda. Sasa unajua kwenye siasa ukigombea ubunge ni kwamba uko tayari kutumikia chama chako kama kitapata dola. Kwa hiyo akateuliwa kuwa naibu waziri na baadaye akawa waziri. Lakini muda mfupi baadaye na mwenzetu Jaji Mjurizi, serikali kamuomba awe jaji. Sasa pamoja kwamba uko private sector, lakini kutumikia nchi yako nalo ni jambo la busara sana. Kwa hiyo akaenda. Kipindi hicho kwa kweli kilikuwa kigumu sana kwetu, kwa sababu kampuni ilikuwa imekuwa, lakini tunagawana uongozi wa idara mbalimbali tukiwa wanne. Sasa tukabaki mimi na mwenzangu Magai. Kwa kweli kipindi hicho tuliumia, kwa sababu tulikuwa tunakimbia kulia na kushoto kuhakikisha mambo yanaenda. Lakini bahati nzuri wakati huo tumeshakuwa na wanasheria wengine kama 8 9, tumeshakuwa na ofisi nyingine Mwanza. Kwa hiyo kazi zilienda, kilikuwa ni kipindi cha majaribu makubwa. Kazi ambazo zilikuwa zinasimamiwa na watu wanne, alafu na taaluma, kwa sababu kuna huyu mwenzetu Mjurizi alikuwa ni specialist wa mambo ya mahakama, Masha kwenye sheria za mikataba na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa ikajikuta ni sisi wawili, ilikuwa kipindi kigumu. Kipindi kingine kigumu tulipopata janga hapa mwaka 2017, wahalifu walikuja wakapiga ofisi yetu hii mabomu. Nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa nimetoka kwenye matibabu India, nilikuwa nimefanyia operation ya moyo, nimerudi nchini. Sasa katika kipindi ambacho bado na recover, usiku saa 9 nikapigiwa simu kwamba jengo liko kwenye moto. Kwa kweli nilipofika hapa nilikuwa nafikia naona kama nataka kufa. Maana nilikaa pale chini, kuna askari hapa wamezuia jeshi nini. Basi na kilikuwa kigumu kwa sababu sasa jengo lilikuwa haliwezi kukalika, kama dirisha yote yalikuwa hayamo huko chini. Uzuri ni kwamba huyu Muhindi aliyetuuzia jengo ile alikuwa amejenga vizuri sana, kwa sababu matofali yanabomoka, nguzo zinabaki zimesimama. Kwa hiyo tulibidi sasa kampuni imeshakuwa kubwa, tumeshakuwa na wafanyakazi jumla zaidi ya 40 na kitu. Ghafla hatuna jengo. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Jumamosi tumekuja hapa asubuhi. Baadaye baada ya kumaliza taratibu zao na kutegua mabomu mengine ambayo yalikuwa hayajateguliwa, basi wakaturuhusu kuingia ndani. Kwa hiyo tukawaomba sasa tuanze kutoa vile vitu vya msingi haraka. Tunavipeleka wapi? Kwa hiyo tulitawanyika, wengine wakaenda Masaki, wengine wakaenda wapi, tukaanza kutafuta majengo. Lakini tunashukuru mmojawapo wa wateja wetu alikuwa ni Barrick Akashia, walikuwa na nafasi kwenye lile jengo la Barrick House, nafikiri mnalifahamu hapo Victoria. Kwa hiyo wakasema tuna jengo ambalo lina ofisi zote, zina meza, zina viti, lakini ni cubicle, sio kama hizi zetu, yani kila mtu. Kwa hiyo tukajikuta tunajipanga, kila mtu ana desk la kufanyia kazi. Kwa hiyo siku ya Jumapili kazi yetu ilikuwa operation ya kuhamia pale. By saa 12 jioni mafaili yote nini yalikuwa tayari. Alafu bahati nzuri system yao ilikuwa na server ambayo tuna connect tayari, connectivity ya jengo zima ipo na cable ziko kwenye kwa hiyo mtu ambaye alikuja pale siku ya Jumatatu aliamini kwamba labda hao watu walikuwa wamepanga au nini, lakini hiyo nasema ilikuwa ni wakati mwingine ambao ulikuwa kidogo ni mgumu, na tukapambana hapo. Tulikaa mwaka mmoja. Kwa hiyo tukapata fidia ya bima, tukapata na mkopo, tukatengeneza upya jengo letu na kuongezea jengo la nyuma jipya ambalo waliokuwa kwenye press conference ya Ijumaa tulitumia huko, hatujaanza kupatumia, lakini juzi tulipatumia kwa ajili ya press conference. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wakati mwingine ambao ulikuwa ni mgumu sana.
Sasa hivi miaka 26 sasa kama ulivyosema ya IMMMA Advocates, unaondoka, Unadhani kwamba kuondoka kwako na misingi ambayo tayari mmeiweka, unaiona wapi IMMMA hii Advocates kwa maana kwamba mmekuwa mkishirikiana na kampuni za nje, bado naamini labda kuna vision ya kuendelea kutanua mipaka zaidi.
Unajua
Miaka kadhaa ijayo IMMMA Advocates itakuwaje na wewe ukiwa nje?
IMMMA sasa ni taasisi inayomzidi mtu yeyote ndani ya IMMMA. Ukiangalia wanasheria waliopo sasa, nikiondoka mimi, Mr. Magai yupo, ndiye atakuwa na umri mkubwa kuliko wengine, lakini mapatna wako mpaka ambao hawajafika miaka 40 ya kuzaliwa. Na bahati nzuri hawa wameandaliwa vizuri kuliko tulivyokuwa tumeandaliwa sisi, kwa sababu kama nilivyowaambia, mimi nimefanya kazi kwenye mashirika. Kila shirika unakokwenda kuna culture ya hilo shirika. Kwa hiyo unaweza kwingine ukakamata culture mbaya ukaja nayo humu na nini. Sasa hawa ni watu ambao wamekulia kwenye taasisi hii. Kwa hiyo wao damu yao na culture yao ni IMMMA. Na yeyote ambaye amekuwa partner amepita kwenye mchujo. Tuna vigezo vyetu na lazima uvitimize ili uweze kuingia kwa partner. Na kimoja ambacho pia kimetusaidia kwenye umoja huu, watu wanaopandishwa kuwa mapartner hatujawahi kuwaambia walipie hiyo share ya kuingia kwa partner, kwa sababu kampuni inakuwa kwa sababu ya kazi tunazozifanya, na wao hata wakiwa wajao mapartner wanatoa mchango wao mkubwa sana kwa kufanya hizo kazi. Kwa hiyo tumekuwa tunakwenda hivyo. Kwa hiyo ukiangalia misingi tuliyoiweka na yale niliyowaambia partnership deed yetu inavyotulinda na culture ambazo watu wanazo ambazo ni za kuzaliwa ndani ya IMMMA, sina shaka hata kidogo kwamba wataenda mbele. Sisi tulipokuja tulikuwa tunafanya kila kitu, lakini sasa hivi utakuta wanaofanya mambo ya benki wanafanya mambo ya benki, wanaofanya mambo ya fair competition wanafanya hayo. Kwa hiyo unakuta kila mtu anapata ujuzi mkubwa sana kuliko sisi tulivyokuwa, kwa sababu tangu mwanzo wana specialize. Alafu kwenye ile group yetu duniani wanaendesha mafunzo mengi sana, na mengi wana concentrate kwenye junior partners na associate ambao hawajawa partners. Kwa hiyo hao watu wana fursa kubwa sana. Alafu kingine, kwenye baadhi ya vitu ambavyo haujawahi kufanya au hujawahi kuvifanya vizuri sana, tunatumia pia ile tunaita knowledge management kutokana na group yetu. Chochote unachokitaka dakika chache ukiingia kwenye system yetu unapata. Kwa hiyo naanzia hapo. Kazi ikiwa kubwa sana na mkagundua hamna uwezo, hamuing'ang'anii. Badala yake mnaweza kuomba mojawapo ya wenzetu wote Kenya, Uganda, Uingereza nini, tukaangalia timu ambayo ni nzuri, basi tunafanya kazi pamoja, na hiyo imetusaidia sana. Kwa hiyo mimi naamini hii kampuni ina msingi mkubwa, it can only go up. Sioni kurudi kusambaratika wala kurudi nyuma. Na hata hapo walipoondoka mapatna wengine ambao walikuwa na nguvu kama sisi wengine wawili, kama ingekuwa ni wakati wa kuyumba kampuni ingeweza kuyumba, lakini haijawahi kutokea na kila saa inasonga mbele.
Okay. Protas Ishengoma sasa anaondoka IMMMA Advocates. Anaenda wapi?
Yeah, Swali zuri. Mimi nina staff na kurudisha tena kwenye Biblia yetu ile partnership deed yetu. Kwanza, siruhusiwi kufanya kazi ya sheria baada ya kutoka hapa, labda kama nikihitajiwa na hiyo ofisi, na nikihitajiwa nakuja sio kama partner, nakuja kama consultant, nalipwa kufuatana na kazi ile itakavyokuwa. Hiyo ni moja. Kwa hiyo bado kukitokea kwamba kuna kazi ambayo wenzangu wanadhani ujuzi wangu unahitajika kwenye hiyo kazi au usimamizi unahitajika, basi watanijulisha. Bado nitakuwa na ofisi hapa ndani ya IMMMA ambako naweza kuja nikafanya kazi zangu. Na sio busara kwamba labda ofisi ikae tupu, lakini inawezekana labda akaweka meza mbili ikawa na kuna mtu mwingine anatumia.
Vyumba vya mikutano, naweza kufanya mikutano hapa na wateja na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, lakini sio kubwa sana. Pili, mimi ni mkulima. Nimekuwa nalima kwa miaka mingi. Huko Njombe na Bukoba nalima avocados za kuuza nje, na mwanangu ananisaidia na hiyo kazi. Kagera kule nina mashamba makubwa ya miwa, nauza kwa Kagera Sugar. Na mimi na kaka yangu ambaye ni daktari wa mifugo tunayo ranch. Wakati wa ubinafsishaji wa ranch za taifa tulibahatika kupata kitalu kule Kagera, kwa hiyo tunafuga. Kwa hiyo shughuli za kufanya ziko nyingi, lakini pia ukiangalia aina ya shughuli hizo sio za kwamba kila siku uko mle shambani. Kwa hiyo kama ikitokea uwezo upo, napenda pia kusafiri. Napenda kusafiri na kuiona dunia. Kuna shughuli za kijamii nyingi tu kwenye dini, kwenye shule, kwenye taaluma zetu za sheria, lakini pia kuna bodi za wakurugenzi 4 ambazo sasa hivi nazihudumia. Nilikuwa 5, moja muda wangu umeisha, lakini nahudumia hizo bodi. Kwa hiyo labda nao watafaidika zaidi kwa sababu nitakuwa na muda mwingi zaidi wa kusoma makabrasha na kutoa ushauri kwenye hizo bodi. Kwa hiyo kwa shughuli hizo nadhani nitakuwa busy kiasi cha kutosha, na muda unapotokana huko vizuri nitatembea ndani ya nchi, nje ya nchi, kuona vitu mbalimbali, na pengine kuanza kuandika vitabu, kutoa elimu. Kwa mfano kwenye taaluma kama experiences tulizozipata hapa ni muhimu sana kurithisha watu, sio waima tu. Kwa hiyo kama mikutano ya wanasheria ya Law Society, Tanzania Society, East Africa Law Society, International Bar Association ambako kote niko member, basi unachagua topic, wakati wa mikutano yote ya mwaka na katikati unaenda kuwafundisha na kushare ujuzi wako na watu wengine. Kwa hiyo ninaamini nitakuwa niko busy, kichwa kitapumzika temperature, lakini ujuzi bwana hauzeeki.
Nadhani kwamba kwa miaka hiyo yote kuna mtu ulikuwa unamtaja hapa anauza vifaa vya ujenzi, wewe unafanya hiki, unafanyaje? Vipi familia ya Protas Ishengoma na haya mafanikio ambayo
Unajua mimi familia yangu ni familia ya Kiafrika sana. Ya Kiafrika sana kwa msingi kwamba sio kama za wenzetu wazungu ni baba mama na watoto wao watatu wanne. Hapana. Kwa mfano mimi wakati babangu anatwaliwa miaka 24 sasa, na wadogo zangu ambao walikuwa hawajamaliza hata sekondari, yani kuanzia form 6 kurudi chini walikuwepo wanne. Au namshukuru Mungu, mwanzoni nikisaidiana na kaka zangu, lakini baadaye nao wengine Mungu akawatwaa, tumewasaidia wamesoma na wote wana familia yao, nashukuru. Na hiyo na upande wa wadogo zangu huko tumemalizana. Nikija kwa ndugu zangu, kuna ndugu zangu ambao walitangulia. Kwa mfano mdogo wangu mmoja alikuwa ananifuata akiwa watatu, alifariki mapema mwaka 97 na aliacha watoto wawili, mmoja miaka 2, mwingine miaka 4. Au tumewakuza mpaka sasa hivi wote wawili, huyu ni wakili, huyu mwingine ni amesoma mambo ya urban planning, mipango miji. Kwa hiyo au nao wametoka. Kwa hiyo ninaona nayo ni mafanikio. Watoto wangu wanaendelea vizuri. Mtoto wangu mmoja ni mtaalamu wa mambo ya fedha, lakini yeye kafuata nyayo kwenye kilimo, kwa hiyo yeye yuko kwenye kilimo, ndiye ananipunguzia kazi huko. Mtoto wangu mwingine anasomea urubani, wa pili. Wa tatu ni mwanasheria, amemaliza degree ya sheria mwaka jana Uingereza, akakaa kidogo pale mwaka, sasa hivi anasoma masters, lakini mambo ya international business management. Na wa mwisho yeye yuko form 6, na mwaka kesho Mungu akipenda naye ataenda kusoma chuo. Lakini bado tuna wengine ambao tumekuwa tunawalea, lakini sisi msingi wetu mkubwa kama familia tunathamini sana elimu, na hiyo sio haianzii kwangu, inaanzia kwa marehemu baba yetu, kwa sababu yeye ndio wale walioasisi ushirika Tanzania, na alikuwa ni manager mkuu wa ushirika huko Kagera hiyo miaka ya 60, baadaye akaingia kwenye serikali. Na kule Kagera walianzisha mfuko wa elimu ambao ulikuwa unasaidia sana watu kupata elimu, mradi wazazi wako wanalima kahawa, unasomeshwa private, unasomeshwa chuo kikuu.
Kwa hiyo sasa ile sisi iko kwenye damu. Kwa hiyo ninaona kama namshukuru Mungu kwamba nilioweza kusaidiana nao nimewasaidia, na tutaendelea kufanya kwa sababu bado watu wenye uhitaji ni wengi.
No.
Yeah.
Karibu.
Mimi nilichokuwa nataka kuuliza actually ilikuwa kama narudi nyuma tu, lakini ndo nafikiri tutamatishie hapo. Ile ya unastaafu, sio kawaida mtu kwanza unafanya kazi kwenye private sector, and sio tu private sector, ni private sector ulioiasisi and una hisa zako ndani yake, lakini unastaafu. Si kawaida kustaafu katika muktadha huo, lakini tu si kustaafu, unaeleza unastaafu na hisa zako zinabaki hapa. Hiyo inakuwa kwa namna gani? Lakini tu mbali inakuwa kwa namna gani? Yaani inawezekanaje kitu kama hicho kufanyika? Lakini toa elimu sasa na kwa wengine.
Unajua haya mambo ni mapya kwenye nyakati zetu tunazokwenda nazo, lakini ukiangalia makampuni hasa ya mfumo kama wetu ya ushauri, yawe ni ya wahasibu, yawe wanasheria, yawe consulting engineers, utaratibu huu upo. Ila private sector kwenye hii nchi ukiangalia haikuwepo kabisa kwenye taaluma zetu. Kwa mfano ukiangalia wanasheria walikuwepo wachache wachache, mtu mmoja mmoja na nini, inakuwa kama kashughuli ka mtu na mke wake na watoto, mke secretary, mtoto akisoma wanakuja wanafanya pamoja. Sasa lakini dunia tuliosogea, kampuni hii inakuwa ni taasisi, huwezi kuisema uibinafsishe ni ya mali yako. Kwa hiyo Biblia yetu ile ile inaelezea nikistaafu share zangu nalipwaje, nalipwa nini kwenye maisha yangu yale yanayoendelea, bado yako mapato wanaendelea kupata, na wakati uko hai kwa kufanikiwa kutoka kwenye kampuni hii umefanya vitu vyako vingine vizuri vidogo vidogo. Kwa hiyo mimi nadhani ni culture mpya, lakini ni culture ambayo lazima tuikubali. Niwape mfano, kampuni ya wahasibu kubwa hapa, PricewaterhouseCoopers. Ukiangalia Renard Msusa alikuwa ni kiongozi mkubwa wa kampuni ile, na wao umri ukifika wa mkataba unatoka, wanaendelea wengine, wana utaratibu. Ukikuta mtu kama Mzee Mdorwa ni mashuhuri hapa, na alikuwa humo amestaafu. Kwa hiyo haya mambo yapo, wala hayana tatizo. Na sasa sisi kwa mfano, baada ya kuingia kwenye grupu yetu kubwa hii ya dunia, haiwezi kupita wiki moja au mbili na hata mimi utaniona utakuwa umeshaniingiza kwenye utaratibu kwamba Protas Head wa Infrastructure, Energy, Oil and Gas kwenye practice ya IMMMA anastaafu. Wataniandikia mabarua ya kunipongeza kwa sababu ni utaratibu ambao tumeuzoea. Na mimi nadhani tunakokwenda ni vizuri tuende hivyo, kwa sababu fikiria sasa sisi tuko kwenye 60s. Una vijana ambao pengine kwenye ujuzi unaweza kuwazidi experience, lakini ukakuta wanajua vitu vingi kuliko hata wewe, kwa sababu ya dunia ilivyo sasa, wanajua ku search engines zao, wanajua kujisomea. Sasa wewe ukae pale juu, unajua utakachoishia kufanya, kitakachoishia kutokea, hakuna mtu asiyependa kuwa kwenda juu. Kwa hiyo mtu akiona future yake ya kwenda juu haipo, imekwazwa na hivyo vizee vilivyoko kwenye kampuni, ni kujikusanya wakaenda wakaanzisha cha kwao. Alafu sasa hizi kazi za kukimbia kimbia ulikuwa umeshaacha kuzifanya, ukiendelea hivyo zinakuwa unafia kwenye deski. Lakini ukiwa nao hawa sasa wanaona na wao wamepata nafasi, wanapanda, share zao zinaongezeka. Ndio inavyotakiwa kuwa. Hata kwa wazazi, kwa nini wanaturithisha wazazi wetu? Ni kwamba lazima kizazi kimoja kitoke kingine hii kung'atuka, hii kuletaya, hii ni jambo la kawaida kabisa hata kibiolojia. Kwa hiyo inabidi dunia ilikubali na mtaona mengi. Mtakwenda kuyaona mengi. Siku moja mtakuja mnasema, do, huyu mzee Ishengoma alichokuwa anakifanya kumbe watu wengine wengi wameanza kukifanya. Na sio wa kwanza. Ni kwamba tu makampuni yetu ya madogo, lakini kwenye makampuni makubwa muda ukifika unaondoka. Na sisi tangu tunaanza siku ya kwanza utaratibu wa kutoka. Nimewaeleza kwamba mimi niliingia kwenye utaratibu baada ya kufika umri wa miaka 60. Lakini sasa ukifika 65, kwa hiyo mstaafu wetu ule ule unalazimishwa kuingia kwenye compulsory retirement program.
Ya miaka 5. Ukifika 70 lazima mlango wa kufungulia uondoke. Kwa mstaafu wetu ule ule. Kwa hiyo ni jambo zuri tulipokee, tuishi nalo. Hiyo ni culture ya nchi.
Labda message kwa, labda ulikuwa na clients, ulikuwa na watu wengi ambao kwa sababu mlikuwa ni partnership, kwa hiyo kuna watu ambao labda una message ya kuambia na namna ambavyo IMMMA bado ni sehemu yao hata kama uko nje, na message yoyote ambayo ungependa kuwapa umma wa Tanzania kuhusiana na IMMMA.
Kama nilivyokwisha sema, IMMMA ni taasisi sasa ambayo imeshafika juu ya watu. Hakuna mtu kwenye kazi humu kwetu kwenye IMMMA ambaye yuko juu ya taasisi ya IMMMA. Kwa hiyo wateja wetu wanaendelea kuhudumiwa kama siku zote, na wale ambao nilikuwa nahudumia moja kwa moja kwenye kile kipindi cha casual na nimesema hiki cha mpito, wameanza kufanya kazi kwa muda mrefu na watu wengine zaidi ya mimi. Kwa hiyo unakuta hakuna mteja ambaye unaweza kusema kwamba akiingia IMMMA anamtaka Ishengoma. Hapana. Tayari wanajua tuna department zetu na kazi ikiingia inapelekwa kwa mtu ambaye tuna hakika anaimudu. Kwa hiyo standard ya kazi inabaki pale pale. Kwa hiyo ile program gradual retirement faida yake tu ile ya kujitakia na ile ya kulazimishwa na mstaafu, lengo lake ni hilo kwamba kusiwepo ombwe kwenye utendaji kazi za wateja. Kwa hiyo wateja waendelee kutuamini na kazi zitaendelea kufanyika kama inavyotakiwa na kampuni itazidi kukua.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.